Mchezaji Erling Haaland ambaye kwa sasa katika dunia anaonekana kama ni mchezaji ama mshambuliaji tishio zaidi kutokana na kile ambacho amekuwa anaendelea kukifanya bila kujali ni ligi gani ambayo timu yake inashiriki. Yeye anapiga tu, yoyote anayekuja mbele basi hatoki salama. Haijalishi pengine labda ni klabu bingwa katika bara la Ulaya kwa maana ya UEFA Champions League, anapiga. Haijalishi ni ligi kuu katika taifa la Uingereza, yeye anapiga tu. Haijalishi ni mashindano gani, yeye yumo tu. Sasa hiki kinamfanya kuwa ni tishio zaidi kwa sasa miongoni mwa washambuliaji ambao ni hatari zaidi katika upande wa bara la Ulaya. Hata hivyo, Erling Haaland yeye kwa sasa bado ana mlima mrefu hivi kuweza kuzifikia records ambazo Cristiano Ronaldo amekwisha kuzifikisha. Tunafahamu ni hivi karibuni tu Erling Haaland aliweka wazi kwamba Cristiano Ronaldo ni miongoni mwa wachezaji ambao anawahusudu kwa maana ya yale mafanikio ambayo wameyapata. Kwa hivyo naye anatamani angalau ayafikie, na ndio maana hata katika mechi ambayo walicheza Manchester Derby, yani Manchester United dhidi ya klabu ya Manchester City, yeye alizungumza akasema kwake, pamoja na kwamba alipata ushindi, lakini kuna jambo muhimu ama kitu muhimu katika maisha yake alikikosa na kilimhuzunisha katika mechi hiyo. Hakikuwa kingine isipokuwa ni Cristiano Ronaldo kucheza. Kwa hivyo yeye alitamani sana angecheza dhidi ya Cristiano Ronaldo, kwa maana ya Ronaldo akiwa Manchester United, yeye akiwa huku City, basi aweke naye pia katika rekodi zake kule kwamba bana, mie pia huyu Cristiano Ronaldo tumekwisha kucheza mechi ingawa tulikuwa katika timu tofauti. Kwa hivyo sasa mpaka hivi sasa ili aweze kufikisha mabao 700 ambayo Cristiano Ronaldo ameyafikisha kwa maana ya ngazi za vilabu, magoli ya kimashindano, basi atahitajika huyu bwana afunge mabao 40 katika kila msimu kuanzia sasa mpaka mwaka 2037. Tazama mlima huo ulivyo mrefu. Je, anaweza kuwa katika ubora huu huu alionao kwa sasa? Kwa maana ya kwamba atakuwa na uwezo wa kufunga mabao 40 mpaka zaidi ya hapo katika kila msimu, ama pengine itakuwaje? Tunafahamu mpaka hivi sasa ana hat-trick 3 katika ligi kuu ya Uingereza, kwa maana ya kumfanya kuwa na mabao 9, lakini pia kuna mabao mengine ambayo amekwisha kuyafunga na kumfanya mpaka hivi sasa kuwa na mabao 14 katika mechi 8 ambazo wamekwisha kuzicheza za ligi kuu katika taifa la Uingereza, ingawa pia kuna mabao mengine ambayo ameyafunga akiwa huko katika mashindano ya klabu bingwa katika bara la Ulaya.